Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail wa innaka la'ala khuluqin azim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyihi alqail innama bu'ithtu liutammima makarima alakhlaq. Wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ama baada aliyokwisha tangulia, Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe anasema, nimetumwa kwa ajili ya kukamilisha tabia tukufu. Nimetumwa kwa ajili ya kukamilisha tabia njema. Hapa kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwalimu wa tabia njema, lakini kitu cha pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anajisifu mwenyewe katika hadithi hii. Nikianza na kuzungumzia tabia njema, kama nilivyosema, Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe anasema ametumwa kuja kukamilisha tabia njema. Tabia njema zilikuwepo kabla hajaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali yeye amekuja kuzikamilisha. Na kuna hadithi nyingi Mtume sallallahu alayhi wasallam anahimiza watu wawe na tabia njema. Moja miongoni mwa hadithi hizo, Rawal Hasan an Abil Hasan an Jaddi al-Hasan anna ahsana al-Hasan al-khuluqul hasan. Anasema amepokea hadithi Al-Hasan mtoto wa Ali, na yeye amepokea hadithi kutoka kwa baba yake, baba wa Hasan ambaye ni Ali bin Abi Talib, na yeye pia amepokea kutoka kwa babu wa Hasan, babu mzaa mama yake, kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anna ahsana al-Hasan, kwamba zuri zaidi katika mambo mazuri al-khuluqul hasan, tabia nzuri. Kwa hiyo Mtume hapa ametumia chombo cha taukidi, adatu taukidi, anna, ni kutilia msisitizo kwamba sifa ya tabia njema ni sifa tukufu, na sifa tukufu, tabia njema ni katika sifa ambazo anatakiwa kila muumini kujipamba nazo. Na ndiyo maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumsifia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Katika aya nyingine Mtume anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Huku anasema Mtume ana tabia njema, alafu sehemu nyingine anatuambia sisi tuna kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu kiigo chema. Maana yake anatutaka tuishi kama alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia njema. Tabia njema imekusanya vitu vingi sana. Ukweli ni tabia njema. Kujichunga na mambo ya haramu ni tabia njema. Ukarimu ni tabia njema. Ilmu ni tabia njema. Kwa hiyo tabia njema imekusanya vitu vingi sana.
Katika hivi vitu vingi nizungumzie kimoja kisha nikae chini kwa sababu muda niliopewa ni mchache. Kama nilivyosema, tabia njema imekusanya vitu vingi, na miongoni mwa tabia njema ni ilmu. Ilmu ni nini? Wanawachuoni wamearifisha ilmu kwa taarifu mbalimbali. Baadhi yao wao wamesema al-ilmu idrakul majhuli ala ma huwa bihi. Ilmu ni kujua kitu kisichojulikana ukakijua kwa uhalisia wake. Kwa mfano, kujua kwamba hii niliyoshika ni maiki ni ilmu, kwa sababu umejua kwa uhalisia wake. Ama ukijua tofauti, wako wengine wanasema pia ni ilmu, na wako wengine wanasema hapana, si ilmu. Kujua tofauti kama vipi? Nikiwa ninajua kwamba hii niliyoshika ni koni, wakati hii ni maiki, nimejua sivyo, huo ni ujinga. Na baadhi yao ujinga kama huu wameuita aljahalul murakkab, ujinga wenye kupandanishwa, maana ujinga juu ya ujinga. Kwa nini nimezungumzia ilmu? Kwa sababu ilmu ndiyo msingi wa ibada zote. Ilmu ndiyo msingi wa kuhalalisha na kuharamisha. Leo hii kuna baadhi ya watu huwa wakaharamisha vitu pasi na kujua, na wengineo huwa wakahalalisha vitu pasi na kujua. Kwa mfano, utasikia baadhi ya wajinga wanasema nashidi ni halali na kasida ni haramu. Ukimsikia mtu anasema namna hiyo, itakidi kwamba huyo ni mjinga, na mjinga huyu ndiyo yule jahilu murakkab, maana ni mjinga, ujinga wake umepandanishwa juu ya ujinga mwingine, hajui na hajui kama hajui. Kwani nini nashidi na nini kasida? Kasida ni beti za shairi ambazo mwandishi amezitunga kuanzia beti 7 na kuendelea, hiyo inaitwa kasida.
Sallu ala Nabi Muhammad.
Shairi nayo ni kitu gani? Shairi wanasema kalamu mauzunu muqaffa. Shairi ni maneno yenye kupimwa, yenye kafia, yenye vina. Hayo ndio mashairi. Kwa hiyo mtu akiandika maneno ya namna hiyo kuanzia beti 7 na kuendelea, hiyo inaitwa kasida. Na nashidi naye ni nini? Nashidi nayo tunaambiwa qit'atun shi'riyya tanshiduhu aljamaa, tanshiduha aljamaa, ni kipande cha mashairi ambacho wanakiimba kundi la watu. Kwa hiyo kumbe kasida ni mashairi na nashidi pia ni mashairi. Hadha halalu, hadha halalu wa hadha haramu. Mtu huyo huyo mmoja anasema mashairi haya halali na mashairi haya haramu. Anna laka hadha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.